Kina mama kwanza, kina mama anzeni. Akina baba pokeeni.
Naomba tafadhali tuchukue nafasi zetu na niombe usikivu wenu. Tumsifu Yesu Kristo na Mama Bikira Maria. Awali ya yote, naomba kwanza nimkaribishe kiongozi wetu mkuu, mama mtendakazi.
Watoto wa Mungu wote, wageni na wenyeji, Mheshimiwa mwakilishi kutoka Uganda, Kaka Emmanuel Katumba, na wageni wengine wengi mlioko hapa kutoka nchi za nje, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa kituo hiki kuwakaribisha sana katika sherehe hii ya kumsindikiza huyu shujaa wa imani anapokwenda sasa kutoa mahesabu yake kwenye kiti cha enzi ya uponyaji, na pia kama padre. Wana wa Mungu, mahali hapa nawakaribisha wote, ni kwenu. Ni kwenu kwa sababu ni kituo cha Mama wa Mungu, Mama Bikira Maria, mama wa binadamu wote. Ni kituo ambapo baba huyu alikitumia kuombea watu wa Mungu. Ni kituo, si kanisa. Watu wengi walizoea kuita kanisa la Kyela, kanisa la Kyela. Hili sio kanisa, ni kituo cha kuombea wagonjwa wote wa jinsi zote, wa rangi zote. Madunda huko Njombe, nadhani wengi mnakujua. Mama wa Mungu alimshukia Mama Bikira Maria mtakatifu, mama wa binadamu wote, akamwambia, Felician mwanangu, nimekuchagua, nimekuchagua kuwaombea wagonjwa nitakaokuwa nakuletea. Kwa sala zako, sadaka zako, Mwenyezi Mungu atawaponya magonjwa, atafukuza mashetani, atatatua matatizo yao mbalimbali, na mimi mama yako nitaendelea kuwabariki kwa baraka zangu za kimama. Baba huyu akasema, mambo haya yatakuwaje? Akamwambia, nitakueleza. Alipokuwa akiwaombea hao watu, magonjwa yao na shida zao ziliisha. Zilipoisha, Na ndipo hawa watu walikwenda kutoa taarifa kwa watu mbalimbali kwamba tumeponywa na Padri Felician Nkwera. Taarifa zilianza kuenea kuenea kutokana na uponyaji wa watu mbalimbali, na ndipo watu wengi walianza kumfuata kuomba uponyaji. Na taratibu umati wa watu ukazidi sana, ikawa maelfu na maelfu, watu wanaanza kumfuata. Na ndipo alipata fursa pia wakati ule hata uongozi wa kanisa ulitambua, alikuwa akitembea kwenye maparokia mbalimbali nje na ndani ya nchi akiombea watu kwenye makanisa mbalimbali Katoliki. Kazi yake ilikuwa kubwa sana na akaelemewa peke yake. Ndipo alipoanza kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, naomba unipatie wasaidizi wa kunisaidia. Katika maombi yake hayo ndipo akapewa wasaidizi, mmojawapo ndio huyu mnamsikia, Sister Elevina Michael Ntando, mama mtendakazi. Ni mmojawapo aliyekabidhiwa afanye kazi pamoja naye na wenzake wengine. Kazi imeendelea vizuri, wakimsaidia baba huyu. Wametembea sehemu nyingi ndani na nje ya nchi wakisaidia watu. Wana wa Mungu, kilifika kipindi sasa mama wa Mungu akasema kipindi kinafika ambapo kanisa itabidi lichunguze kazi hii kama ni ya Mungu au hapana. Ndipo kanisa lilipoanza kuchukua sheria kumdhibiti Father ili wajue ukweli na undani wa kazi hii kama ni ya Mungu au hapana. Na ndipo mnaona mazingira haya yaliyokuwepo, na ni taratibu za kanisa. Kanisa linapoona kuna kitu kipya kimezuka ndani ya kanisa ambacho kinahusu mambo ya imani, ni lazima kanisa lichukue hatua ya kufuatilia kama haya mambo ni sahihi au hapana. Na baada ya hapo ndipo walipomwambia Father aache kwanza kufanya shughuli za kipadre kwa uchunguzi zaidi, au mnaita kusimamisha, si ndio? Mnaita kusimamisha. Ameendelea baba huyu kutii, alitii. Walimwambia aache, akaacha. Tangu alipoambiwa aache akaacha, hajavunja masharti aliyopewa na kiongozi wake. Lakini niwaambie kitu kimoja, alipokabidhiwa kazi hii, mama wa Mungu alimwambia, Felician mwanangu, ninakukabidhi kazi hii si kwa sababu wewe ni padre. Ninakukabidhi kazi hii kwa sababu wewe ni Felician. Unakabidhiwa karama hii na Mungu ya kuponya watu, si kwa sababu wewe ni padre. Baba huyu amekuwa mwokozi wa kila mtu, akiombea kanisa, akiombea viongozi wake, na hata dakika ya mwisho akifa alikuwa anaendelea kuombea, Mwenyezi Mungu, ninakuomba lijalie taifa hili la Tanzania amani na imani kwa Mungu. Ninakuomba ulijalie taifa hili uchaguzi wake wa mwaka huu upite salama. Ninakuomba tujalie viongozi wa chaguo lako wanaofaa, watakao kuwa na hofu ya Mungu, watakao kuwa msaada kwa raia. Alikuwa akiomba pia, akiombea kanisa na kuomba Mungu atujalie Baba Mtakatifu wa kutoka kwenye mikono yake mtakatifu. Ndiyo maana dakika hiyo Baba Mtakatifu alipotokeza kwenye ile dirisha, ndio dakika ile ile baba huyu akiendelea kubariki na kuomba mkono wake, ndipo hapo baba huyu aliponyamaza.
Akanyamaza. Ilikuwa kama mchezo wa kuigiza, lakini siri ya Mungu ni yake. Kiukweli, kibinadamu naweza nikasema tumepoteza kiongozi shujaa, ila kiimani hatujapoteza. Hatujapoteza kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuondoa katika mazingira ya utendaji kazi wake wa kibinadamu. Sasa amempeleka mahali bora zaidi ambapo atakuwa msaada mkubwa sana kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo shughuli hii mimi binafsi nisingeweza kuita msiba, ni sherehe, ni furaha, ni furaha. Amepata uhamisho. Hivi kwani nyie mnapofanya uhamisho kwenye ofisi zenu huwa mnalia? Mnalia labda kwa sababu mtu ulimzoea anaenda mahali pengine. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Mungu anamhamisha mahali fulani, anampeleka mahali bora zaidi atakapokuwa msaada mkubwa zaidi kwa kila mtu. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya kumshukuru sana Mungu kuishi na baba huyu mtakatifu aliyeishi maisha matakatifu ya utii, unyenyekevu, kujikatalia, kujitolea kwa ajili ya watu usiku na mchana. Ni siku ya kumshukuru sana Mungu. Ametupatia zawadi kubwa, nuru ambayo itatusaidia kila mmoja wetu mahali alipo. Atatusaidia sana katika kanisa, katika nchi na ulimwengu mzima. Ataendelea bado kupiga magoti mbele ya kiti cha enzi akitutetea mbele ya Mungu ili nasi tuendelee kuwa salama. Kwa hiyo ni vizuri pia na ni siku nzuri kwa kila mmoja wetu tuchukue nafasi hii kumwomba Mungu kwanza atujalie neema alizomjalia baba huyu akaishi maisha matakatifu, hivyo tuweze nasi kupiga vita hodari katika maisha yetu ya kiroho, ili nasi dakika yetu ya mwisho Mungu atuambie, njoo kwangu mtumishi wangu mwaminifu, ulifanya kazi kwa uaminifu, sasa njoo kwangu upumzike. Tuombe Mungu atumegee neema hiyo. Tuombe pia Mungu atujalie yale yanayotusibu tuliyo nayo binafsi, familia, jumuiya zetu na kadhalika. Tumuombe Mungu kwa siku hii ya leo, baba huyu anapokwenda atupelekee salamu zetu hizo zote, changamoto zetu. Tukitoka hapa tuwe huru, tupone. Mama mmoja alikuwa anashindwa kutembea hiyo jana wakati wa kuaga hapa, alikuwa mgonjwa na hatembei, amekuja tu kugusa sanduku lake hapa. Mnakumbuka mama mmoja alianza kukimbia peke yake kituoni, anarukaruka, amepona. Mlimwona mama yule? Amepona. Na ninyi mmetoka huko, kila mtu ana gunia lake zito la changamoto katika maisha yake. Mwambieni baba huyu mtakatifu awasaidie siku ya leo, ayapeleke hayo kwa Mungu. Mtoke hapa mkiwa huru, msitoke bure katika kituo hiki alichofanya kazi takatifu ya Mungu, akiponya roho na miili, akifukuza mashetani na kadhalika, na utoke umekuwa huru. Wana wa Mungu, naomba mfarijike kwa maneno haya kwamba mlipo ni kwenu, hamjapotea. Si kanisa, ni kituo, ni hospitali inayotibu miili na roho kwa kila mwanadamu, kwa kila dini. Ibada kweli ziliendeshwa Mkatoliki, kwa sababu ni padri Mkatoliki aliendesha ibada za Katoliki, na inapotokea kuna misa kila siku ilitangazwa, Wakatoliki tu waliojiandaa vizuri kiroho ndio wanastahili kuja kupokea hapa. Ilikuwa inatangazwa kwa sababu alikuwa anaombea watu wa dini zote walikuwa hapa. Kazi ya Mungu hii haitakufa. Machoni pa watu inawezekana wengine wanawaza sasa ndio mwisho wa huduma za maombezi. Huduma za maombezi ni kazi ya Mungu, na Mungu ndiye alikuwa anatenda kazi kupitia mtu huyu, na Mungu huyo ataendelea kutenda kazi kwa njia nyingine. Kazi hii haitakufa, itadumu milele.
Asiwepo, mama mtendakazi asiwepo, kazi haitakufa, kwa sababu mtendaji mkuu wa kazi hii, mponyaji ni nani? Mungu mwenyewe. Ndiyo maana alipoanza hii kazi, akisoma misa, alikuwa amepanga kwenda kumhudumia mgonjwa mmoja hospitali. Wakati anapokeza mtu wa kwanza Ekaristi Takatifu, wakati wetu mnaelewa au mnasema mwili wa Bwana wengine, ile hostia ya kwanza aliyopokeza yule mgonjwa, ile hostia iliruka kwenye vidole vyake ikatoka nje ya kanisa ikaenda moja kwa moja kule hospitalini alipokuwa anaenda kumhudumia mgonjwa baada ya misa. Milango ya hospitali ikafunguka, ile hostia ikaenda ikakaa kwenye midomo ya yule mgonjwa. Baada ya misa amekwenda kule hospitalini, ameshangaa, amekuta hostia iko kwenye juu ya midomo ya mgonjwa. Amepiga magoti, amesali, kisha mdomo wa mgonjwa umefunguka na hostia imeingia, amesali na ameimeza. Baada ya hapo amepewa ujumbe, nilikwambia utaombea wagonjwa, lakini mponyaji mkuu ni mwanangu Yesu, daktari mkuu. Popote utakapokwenda atakutangulia mbele, ataenda kutibu wagonjwa, wewe ni chombo. Ndio maana nilikwambia kwa sala zako Mwenyezi Mungu atawaponya wagonjwa, atafukuza mashetani, atatatua matatizo mbalimbali, nami nitawabariki kwa baraka zangu za kimama. Mwanangu Yesu ndio mponyaji, atakutangulia popote. Ndio ishara hii ya hostia uliyoona, ametangulia kuja kumtibu mgonjwa wako. Wana wa Mungu, niliwaambia jana waandishi wa habari mambo mengi kuonyesha ishara kwamba Bwana Yesu na mama wa Mungu walikuwa pamoja na huyu mtu. Alikwenda Zimbabwe kwa mara ya kwanza. Mahali alipofikia ile gate ilikuwa nyeusi. Alipokaribia ile gate iligeuka kuwa blue, na mpaka leo ile gate ni blue Zimbabwe. Alikwenda Marekani, mahali alipofikia ilikuwa ni kipindi cha winter. Winter ni kipindi ambapo miti yote kule Ulaya hupukutika kutokana na ile baridi na barafu, inabaki ni fimbo tu. Alipoingia mahali alipokuwa amefikia, ua moja tu karibu na mlango, ua la waridi, nasema waridi au rose, lilichipua, lilichanua moja kubwa pale mlangoni, na lile ua limebaki hivyo intact, limebaki hivyo. Akakaa zaidi ya mwezi. Siku anaondoka kwenda airport, lile ua limedondoka lote chini. Alikwenda Ireland. Kule Ireland walikuwa wametayarisha kikundi, wametayarisha, wameweka kuna kielezo cha Bikira Maria wa Rosa Mystica. Unajua Rosa Mystica ni Bikira Maria au ile sanamu ya Bikira Maria yenye maua kifuani haya matatu. Lakini mbele ya kile kielelezo kulikuwa na msalaba. Alipoingia tu, ile rozari iliyovalishwa kwenye kile kielelezo cha Bikira Maria iliinuka yenyewe ikaenda ikaunga juu ya msalaba. Watu wakashangaa, ni kitu gani hiki? Mtu mmoja akainuka akaenda akasukuma ile rozari. Aliposukuma ile rozari, baadaye ikainuka tena yenyewe ikajiunga pale. Ameanza kuhudumia watu. Alipomaliza, wakati anaondoka, basi ile rozari imedondoka kwenye msalaba, imekaa katika mazingira yake ya kawaida. Mama wa Mungu akamwambia, nilishakwambia popote unapokwenda tutakuongoza. Na hii ni ishara pia kwamba mimi na mwanangu Yesu hatuachani, tuko pamoja katika hii kazi ya ukombozi, kupambania roho za watoto duniani. Tunasaidiana Ishara hii rozari imeungana na msalaba, inaonyesha umoja wetu. Mimi na mwanangu Yesu hatutengani, tuko pamoja kuwaponya watoto wetu. Na mambo kadha wa kadha, muda si rafiki wa kueleza mambo mengi, ni unaweza kuandika vitabu na vitabu, lakini kama nilivyosikia baba huyu alikuwa mwandishi, ameandika vitabu 100, zaidi ya 150 vipo, ameandika mambo mengi. Tunasema amekufa, hajafa, amelala, kwa sababu ataendelea ya serikali. Kila mtu mahali alipo amewekwa kwa ajili ya watu, hata kuwa kwenye familia upo kwa ajili ya watu. Jitolee kwa ajili ya watu, jisahau kwa ajili ya watu. Mungu atakubariki siku zote. Baba huyu ndio ilikuwa kazi yake. Wana wa Mungu, naomba okay, na furaha na amani na utulivu yanayowasibu Mungu, naomba yabaki katika kituo chako kitakatifu. Kwa njia ya magoti ya mtumishi wenu anaendelea kupiga mbele ya kiti cha enzi mlikompeleka, ninakuomba wana hao wabarikiwe sana, wabarikiwe na safari zao na kazi zao za kujipatia riziki zibarikiwe, familia zao zibarikiwe, afya zao ziwe imara. Adui anayewashambulia usiku na mchana afukuzwe, wajalie amani, utulivu. Ninakuomba pia kiu yake kuu ya kuomba uchaguzi wa amani na utulivu wa mwaka huu. Mungu, naomba ukayatimize hayo. Tunahitaji viongozi wa chaguo lako wa kutoka kwenye mikono yako mitakatifu. Nchi hii ni kisiwa cha amani, ni makimbilio ya wengi na wenye shida. Ninakuomba nchi ibaki hivyo, adui na mawakala wake wasije wakavuruga uchaguzi, wakapandikiza yasiyofaa yasiyotoka machoni pako. Uchaguzi wa amani, utulivu, na nchi ibaki kwa ya amani, utulivu, na watu waendelee kuishi kwa amani na utulivu. Mungu mkarimu, na kukabidhi haya yote, utujalie kila wingi wa neema, baraka, mafanikio katika yote. Tujalie utulivu. Tutumie nafasi hii si kwa kulia machozi, bali kwa kuomba neema zako Mungu zaidi, tukiyatafakari maisha matakatifu ya shujaa wa imani huyu aliyeishi na sisi, mtakatifu aliyetembea duniani. Hatukumjua, lakini Mungu basi uendelee kutubariki nasi tumegee neema na baraka ulizomjalia, kusudi nasi hatima yetu ya mwisho tuweze kuona uso wako mtakatifu mbinguni. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu na Mama Bikira Maria. Asante kwa kunisikiliza.
Unaweza mkaandaa hizi maki kwa
Nikasema
nyumba zote zile ziko pale hapa chini pale
Yes.
nikisimama mimi kule utaniona. Nikisimama pale ndani nazungumza mambo fulani fulani, baadaye si utaniona.
Soma kwa ufupi tu kwa sababu mengi yamezungumzwa na kwa sababu kuna vyombo vya habari ambavyo muda wake umepangwa na tayari umeshakwenda kwa kiasi cha kutosha, basi nisiwachoshe. Wasifu wa baba yetu Reverend Father Felician Venant Nkwera. Alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 1944 mpaka 1948 katika shule ya msingi Mkinila, na mwaka 1948 hadi 1958 alijiunga na seminari ndogo ya Kigonsera. Elimu ya msingi na sekondari, alifuzu mtihani wa darasa la 10 Territory Exams 1956. 1958 hadi 1961 alikuwa seminari kuu Peramiho, ambapo alijifunza masomo ya falsafa kwa miaka miwili na teolojia mwaka mmoja. Mwaka 1962 alijiunga na seminari ndogo Likonde kama mwalimu na alihitimu mitihani yake ya olevo ya kutoka chuo kikuu cha Cambridge. Na katika mnamo mwaka 1963 hadi 1964 alijiunga na seminari ndogo ya Nyegezi Mwanza na alishinda mitihani ya A-level ya kutoka chuo kikuu cha Cambridge. Na mwaka 1965 hadi 1968 seminari kuu ya Peramiho teolojia kwa ajili ya masomo ya teolojia miaka minne. Na mwaka 1968 alipata daraja la upadre. Baba Felician Venant Nkwera alipata pia shahada ya kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1970 hadi 1973. Na mwaka 1900 Aprili Novemba alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa Oljoro Arusha. Na mwaka 1976 Machi Disemba alijiunga na kituo cha TANU Kivukoni kwa masomo ya siasa na mafunzo ya kijeshi. Oktoba hadi Novemba 1979 alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mafunzo ya ukaguzi mashule na elimu. Na mwaka 1986 Mei taasisi ya Gai Singapore mafunzo ya uongozi. Mwaka 1986 Julai hadi Februari 1990 alikuwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alichukua shahada ya pili, yani katika masomo ya isimu na lugha. Vile tumeshazungumzia maisha yake ya karama aliyoipata na kuanza utume wake wa kwanza huko kutumikia kuishi na kuishi parokiani ya Madunda mwaka 1968 hadi 69 alipopata karama yake ya kuombea wagonjwa. Father Felician Nkwera, taishia ukurasa huo kwa ajili ya muda. Nitaomba kila muombolezaji ataendelea kuisoma hiyo wasifu wa baba ambao ni mkubwa na anastahili. Wengine walikuwa wanamuita mbumbumbu maskini au kujua. Naomba wapate kitabu hiki, wapate historia iliyotukuka. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 1970 Mei alipata uhamisho wa kwenda kufundisha Jones Corner Mafinga seminari ndogo. Alikaa hapo miezi mitano tu, kisha akaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma kwa miaka mitatu, na huko alimsaidia sana Father Walsh Muhimbili, ikiwa ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama nilivyoahidi, naomba nisiendelee sana kwa vile kila mtu ana ratiba na wasifu wa baba, basi achukue muda baada ya ibada aisome, asome wasifu wa baba uliotukuka. Na waandishi wa habari mtapewa kopi muweze kupata uhakika na usahihi. Vile hakuwa mtu wa kujikweza, ilikuwa ni ngumu kujua kwamba anaweza kuandikiwa wasifu mpaka ukurasa wa 25. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo na Mama Bikira Maria. Asante kwa kunisikiliza.
Naomba tusimame na tuendelee na ibada ya misa takatifu.
Ndugu zangu, sisi sote mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba usikilize kwa wema sala zetu, ili sisi tunaoamini kwamba mwanao alifufuka katika wafu, tuzidi kuwa na matumaini kwamba huyu ndugu yetu Padre Felician Nkwera atafufuka pia. Tunakuomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Kwa vyeo vyenu, najua mko wengi, Ila nawataja kwa nafasi zenu kama wana wa Mama Maria. Wapendwa waamini wote mlioko hapa, wapendwa majirani wa kiimani ambao mmekuja pia kushiriki mazishi na maziko ya huyu mtu aliyeteuliwa na Mungu kwa kazi hii kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mengi yamesemwa tayari ambayo yanatosha kufafanua maisha ya huyo ambaye leo tunamsindikiza. Mama mtendakazi ametoa sehemu kubwa ya maneno ambayo ningeweza kuyaongea hapa sasa. Kwa mwanga wa pekee ameyafafanua kabla ya ibada kuanza. Historia inayo yaliyoandikwa humo ndani tayari, ambayo historia imeandikwa kwenye kitabu chake tayari. Soma, kila mtu akajisomee. Somo limeendelea. Huyu alionekana amempendeza Mungu. Kusema Bwana Bwana maana yake nini? Kusali. Haitoshi tu kusali, nikasema nini? Tuko duniani ili tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie, tupate kufika kwake. Ndio sababu ya kuwepo hapa. Nyingine yoyote haipo. Ni kupoteza muda, ni kuharibu na kuharibia hata wengine kwa mifano labda mibaya. Tuko duniani tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie, tupate kufika kwake. Heri yetu tukifahamu hilo. Lakini zaidi heri ya wale ambao wanatumia nguvu zao zote, afya zao, maisha yao, kipato kama wanacho, kusaidia watu wamjue Mungu, wampende, wamtumikie, wapate kufika kwake. Ndio kazi aliyofanya baba huyu humo. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona lakini hawafahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Narudi kwenye mstari ya kila mstari wa somo hili. Wasiofahamu na huwa wako wengi, hawaoni kwamba watu wanakimbia ubaya na wanatafuta kutenda wema na kutendesha wema kwa wengine, bali wao inakuwa tena ni sababu ya makwazo. Ndio maana wema mara nyingi wanateseka, wema wana humo. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona lakini hawafahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Narudi kwenye mstari ya kila mstari wa somo hili. Wasiofahamu na huwa wako wengi, hawaoni kwamba watu wanakimbia ubaya na wanatafuta kutenda wema na kutendesha wema kwa wengine, bali wao inakuwa tena ni sababu ya makwazo. Ndio maana Wema mara nyingi wanateseka. Wema wana
Tungojee kwa matumaini kurudi kwake Mkombozi wetu Yesu Kristo.
Tunaomba tuliokuwa nyuma, mapadri wanakuja huko, kwa sababu tuko wengi sana, tutapata changamoto kupishana. Tuliokuwa kule mwisho nyuma, mapadri watafika huko huko.
Mwanga hapa ndo standard au mwanga. Focus au kutoa maji sasa, sio nimwekea auto moja kwa moja. Nimwekea auto mode focus. Ah, poa tayari.
Iuste iudex unctionis, donum fac remissionis.
Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Mama Tunu Pinda, mke wa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waheshimiwa mahakimu, viongozi wa serikali za mtaa, mama mtendakazi, tumsifu Yesu Kristo na Mama Bikira Maria. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali na ilivyosemwa na kiongozi wetu mkuu mama mtendakazi, kwamba tuko leo hapa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya baba yetu mpendwa mtumishi wa Mungu Padre Felician Venant Nkwera, ambaye sifa zake tumezisikia kupitia wasifu na maandiko mbalimbali pamoja na mahubiri ya Mheshimiwa Baba Padre katika ibada. Awali ya yote nikushukuru sana Mheshimiwa Baba Padre kwa kutuongozea ibada hii muhimu ya kumwombea baba yetu mpendwa mtumishi wa Mungu Padre Felician Venant Nkwera aweze kupata pumziko la milele. Baba mtumishi wa Mungu Father Felician Venant Nkwera alikuwa mtu muhimu sana katika ustawi na maendeleo ya watoto wa Mungu kimwili na kiroho. Kupitia mafundisho yake aliwafanya watu kuwa raia wema, waaminifu na waadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu na katika serikali inayotuongoza. Baba mtumishi wa Mungu siku zote alihubiri na kufundisha watu kumwelekea Mwenyezi Mungu pamoja na kuwa na imani thabiti kwa Mungu Mwenyezi. Alifanya kazi yake kikamilifu na kwa uaminifu mkubwa ya kuombea watu, kufukuza mashetani na kuponya wagonjwa. Na hii ndiyo iliyotufanya siku ya leo tuwe hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya huyu baba. Tunapomuaga siku ya leo, tukumbuke matendo makuu aliyoyaishi katika maisha yake na kutufundisha. Naomba sasa tupate kusikia salamu mbalimbali za viongozi tulionao siku hii ya leo. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe awali ya yote kiongozi mkuu wa huduma za maombezi duniani na mdhamini Sister Elina Michael Tando, ili pamoja na mengine aweze pia kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro tuweze kupokea pia salamu za serikali, na hatimaye nitamwomba pia Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, aweze kumkaribisha Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi CCM, aweze pia kuzungumza na hadhara hii. Kwa muktadha huo, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe mama mtendakazi ili uweze kuzungumza na watoto wako, uweze pia kuwakaribisha viongozi wote waliokuja kushiriki na wewe pamoja na waamini wote na Watanzania kwa ujumla kumwombea baba mtumishi wa Mungu. Mama mtendakazi, karibu.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Naomba nipate fursa hii ya kusema salamu zote za imani zote, kwa kuwa baba huyu aliombea watu wa jinsi zote, dini zote. Kazi yake haikuwa na ubaguzi. Wana wa Mungu, naomba nichukue tena fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuweka kupitia mtumishi wake huyu hata dakika hii ya sasa. Uwepo wetu hapa ni baraka kubwa sana kwa Mungu kupitia mtu wa Mungu. Kama wataalamu wa lugha wanavyosema, siku njema huonekana katika kituo hiki cha huduma za maombezi, si katika kanisa, Katika kituo alipowaombea wana wa Mungu wote wa imani zote, kabila zote, rangi zote, aliwaombea hapa. Karibuni. MC amekwisha kutaja majina yao, nadhani kila mtu amesikia waliopo, sivyo? Sina sababu ya kurudia kwa ajili ya muda, lakini basi naomba tu tujifunze na tuendelee kujifunza na kubarikiwa kwa mengi kupitia maisha ya baba huyu mtu wa Mungu. Licha ya wadhifa wake wa upadre, baba huyu alikuwa na kofia nyingi. Alikuwa ni padre, lakini pia alikuwa muombeaji mwenye karama kutoka kwa Mungu.
Baada ya mwili, msalaba unatuongoza pamoja na mishumaa. Naomba picha ya baba, picha naiona iko tayari. Baada ya mwili wa baba, naomba watoto, wawakilishi wa watoto, walau watoto watano. Viongozi, naomba mnichagulie watoto watano wakawakilisha watoto wote katika.
Ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwa Mwenyezi. Kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Katika maisha. Tuende Mama Maria atatuombea kwa Yesu na Yesu atatii mama ya
Mbele ya Mungu si cheo kikubwa, si daraja, si sifa, matendo mema saa ya kufa kwangu yataufungua mlango wa mbingu. Ole wangu mimi nilifanya ujinga, kwa kuamba
Niombe.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na sala.